Makamu wa Rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan amesema serikali inaongeza miradi ya ujenzi wa viwanda, bandari na ujenzi wa barabara ya kutoka Bagamoyo hadi Tanga kwa kiwango cha lami ili kuongeza pato la taifa na kukuza uchumi kwa wananchi. William Ngazija na taarifa zaidi.
Akizungumza katika mkutano wa hadhara uliofanyika wilayani Pangani, Makamu wa Rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu amesisitiza
Ndani ya mkoa wa Tanga kuna miradi mikubwa 7 ya kitaifa ya barabara ndani ya Tanga na kuunganisha Tanga na mikoa mingine. Lakini kwa sababu niko Pangani, bandari ya Tanga sasa hivi inafanyiwa ukarabati mkubwa, inajengwa. Tunajenga vifaa vya kupokelea au kushushia mafuta, na Tanga itakuwa ndiyo bandari baada ya Dar es Salaam. Tanga ni ya pili kupokea mafuta yatakayotumiwa upande wa kaskazini wa nchi yetu. Kwa hongereni Tanga. Lakini mbali na kuwa bandari ya mafuta, bandari hii pia itahudumia meli tofauti tofauti zitakazofika Tanga na kuteremsha au kubeba bidhaa kwenda maeneo mengine. Kwa hiyo kwenye upande wa bandari Tanga nako tumetupa jicho vizuri. Lakini mbali bandari, ndani ya mkoa wa Tanga sasa hivi tuna matengenezo makubwa ya uwanja wa ndege wa Tanga ili kufanya uwanja wa ndege na wenyewe uwe unatoa huduma masaa 24 na uwanja mkubwa uambatane uwanja wa ndege, bandari pamoja na mabarabara tunayoyajenga ndani ya Tanga.
kuhusu ujenzi wa ukuta unaotenganisha makazi ya watu na maji ya bahari pamoja na mto Pangani. Makamu wa Rais amewataka wawekezaji nao wajitokeze kusaidia zoezi hilo.
Lakini pia nitoe wito kwa serikali ya wilaya hapa pamoja na halmashauri. Tayari kama nilivyosema, nimeshuhudia vigeti vigeti vya vihoteli vya utalii hapa, na wenyewe wamekimbilia maeneo yenye fukwe, wawe wawekezaji wa ndani au wawekezaji wa nje, na wenyewe watuchangie katika kujenga hizi kuta. Bahari hii itakapokula ardhi hakutakuwa na uwekezaji.
Katika mkutano huo, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais anayeshughulikia muungano na mazingira, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema ukuta wenye urefu wa mita 650 umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 2.
Kwamba zipo athari kubwa za mabadiliko ya tabia nchi na hivyo tunapaswa kulinda na kuhifadhi mazingira yetu. Kwa hiyo moja ya athari ya mabadiliko ya tabia nchi ni kuongezeka kwa kina cha maji, cha bahari au cha mito. Kwa hiyo kadri kinavyoongezeka ndivyo kinasababisha mmomonyoko wa udongo katika fukwe zetu.
Tuna ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani Saadani. Niombe sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, wale wote ambao wanastahili kulipwa fidia zao, Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba sana kuhakikisha wananchi hawa walipwe fidia zao ili waweze kupisha ujenzi wa barabara.
Ya Pangani ikoje? Walikuwa wanaisoma kwenye historia, lakini wengi walikuwa hawajafika katika wilaya ya Pangani. Kwa kufungua barabara hii, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ya Bagamoyo Saadani Pangani hadi Tanga, tuna uhakika sasa magari yaliyokuwa yanaenda mpaka Segera wakati yanaelekea ila Mombasa, lakini pia wakati yanaelekea kaskazini, hayatakuwa na sababu ya kwenda mpaka Msata na Segera.
Kutoka hapa katika wilaya hii ya Pangani iliyopo katika mkoa huu wa Tanga, ni William Mgazija, ITV.